Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum, kipindi cha dakika 90 kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Vipindi hivi vyote haya ni masaa ya Dallas, Texas. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tunaweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia lugha yetu ya asili, lugha ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aje atuwekee utaratibu wa vipindi wetu vya Bible Study na pia kuweza kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca Mungai Mshana akizungumza mubashara kutoka makao makuu ya huduma yetu Umoja International Church hapa Dallas, Texas. Karibu tena katika kipindi chetu cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kama alivyosema mwenzangu, kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu yetu ikiwa hapa Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo wewe kimtandao. Kwa sisi ambao tuko Marekani, inasomeka kwamba ni Septemba ya 18, nyumbani East Africa ni Septemba ya 19, 9 alfajiri East Africa. Kwa hapa makao makuu ni saa 1 za usiku, ikiwa ni kipindi kipya kabisa cha Bible Study. Kama ambavyo unafahamu, upate zile invitation zako. Title yetu ya leo ni dhabihu yako ni nini? Dhabihu yako ni nini? Na tunamshukuru Mungu kwa amempendeza, na tunamuona yuko katika line mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Wela kutoka kanisa letu la pale Umoja Church pale Houston, Texas. Yupo hewani, nitamkaribisha kwa sekunde chache zijazo aweze kuendelea. Nafasi yako ya mwisho kabisa kuwa shemasi kwa ambao uko live, tafadhali tumia chochote kilicho kuinvite wewe kukumbusha kwamba muda wa kipindi umefika. Kama ni flyer, kama ni message imekuja katika WhatsApp group yako, ukimkaribisha mwingine, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study lugha ya Kiswahili cha Umoja Church kipo hewani. Anaposema ni Septemba 18, kama utakuwa kwa mubashara, siku hii ni 261 kati ya siku 365 za mwaka huu, ikiwa ni wiki ya 38 kati ya 52 zile ambazo Mungu ametuandalia kwa mwaka huu wa 2025. Mchungaji Gilbert Wela si mgeni katika madhabahu haya, kama alivyosema mchungaji kiongozi pale Umoja Houston. Tunakuwa naye at least mara mbili kwa mwaka katika kipindi chetu hiki, na kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kuweza kumwandaa kuwa pamoja nasi. Kama alivyosema, title ni dhabihu yako ni nini? Ni ambayo tunalifahamu, lakini je, ya kwako wewe ni nini? Kuwa naye katika vipindi viwili kuanzia hivi sasa. Anapomkaribisha ataingia, atatufungulia kipindi kwa sala jioni, and then moja kwa moja tuende katika sehemu ya kwanza ya vipande viwili ya somo letu hili. Again, title ni dhabihu yako ni nini? Huyu hapa Mchungaji Gilbert Wela wa Umoja Houston. Karibu sana baba mchungaji katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study. Kwa mara nyingine, tunamshukuru Mungu kwa utayari wako na tunamshukuru Mungu aweza kuandaa kuweza kuwa pamoja nasi katika vipindi hivi. Karibu tena.
Amen, amen, amen. Kwa salamu yetu ya kawaida, basi nikushukuru kibinafsi Jerry, lakini pia ni mshukuru dada Priska pamoja na timu nzima, mtumishi wa Mungu Apostle Allen pamoja na Hilda. Najua hiyo ni timu nzima na Matthew pia. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo na tuandalia vipindi kama hivi. Kwa hiyo sifa zimrudie Bwana Yesu ambaye amewapa nafasi ya kuweza kumtumikia katika mazingira kama haya. Na sisi wengine tunapokaribishwa kipindi kama hivi inakuwa ni privilege, yaani ni bahati na ni nafasi ya pekee kwamba tunapata nafasi ya kuhudumu. Lakini pia nimshukuru pia mchungaji kiongozi Dr. Reverend Absalom Nasua ambaye pia ni kiongozi wa shughuli nzima za huduma hizi za Umoja, ambaye ndiyo anasimamia huduma zote. Basi kwa kusema hivyo, baada ya kutoa shukrani hizo, nipende kumshukuru Mungu, alafu tuendelee na kipindi. Ninaliadhimisha jina lako Mungu wangu na mfalme wangu, ewe Yehova uliyeziumba mbingu na nchi. Jina lako ni kuu juu ya mataifa yote, jina lako ni kuu mbinguni na duniani. Wewe hauna wa kufananishwa nawe Bwana, hauna wa kulinganishwa nawe Bwana. Wewe unajifanana na wewe ndio standard ya kila kitu, hakuna mwingine. Mahali popote tunapopajua na tusipopajua, ni wewe peke yako. Nakaribisha uwepo wako katikati yetu siku ya leo kwa jioni hii, e Mungu wetu. Unene kupitia Roho wako Mtakatifu ukitumia kinywa changu kwa mafundisho haya ambayo Bwana unaenda kutufundisha siku ya leo na siku nyingine itakayofuatia. Baba, naomba Roho wako Mtakatifu akatukalie sasa, akatuangazie na nuru yako Baba ikaingie ndani ya mioyo yetu na katika ufahamu wetu, tupate kuyajua na haya maandiko yoyote yatakayosomwa hapa na yatakayotamkwa mahali hapa. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu ahusike. Mioyo yetu Baba tunainyenyekesha mbele ya kiti chako cha rehema, kwa kuwa wewe ni mwalimu wetu, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni Baba yetu. Katika Utatu Mtakatifu nimeomba hili, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante wateule. Na somo langu kama nilivyosema, dhabihu yako ni nini? Ya, na hii kama ilivyokaa dhabihu yako imezungumza yako, yani inakwenda na mtu individual, yani mtu mmoja mmoja. Kwamba uiweke mahali ambapo ujione kwamba ni wewe binafsi, usimwangalie huyu au huyu au kundi lile, ujiangalie wewe mwenyewe kwamba dhabihu yangu. Sasa unaweza ukajisema wewe mwenyewe, dhabihu yangu hapa ni nini? Na ninapozungumza dhabihu, pengine watu wanaweza wakakimbilia kuona kwamba leo nataka kuzungumza mambo ya sadaka za kutoa kanisani, mafungu ya kumi, huko sipo. Nataka kuzungumza kitu kingine, lakini ni mojawapo ya sadaka, na sadaka ni neno pana sana, lakini kwa sadaka humo kuna sadaka zetu, kuna mafungu ya kumi, kuna sadaka za kujitolea, kuna sadaka za hivi na hivi, lakini ndani yake kuna kitu kinaitwa dhabihu. Dhabihu ukiichukulia, dhabihu ni sehemu ya, nitaizungumzia kidogo dhabihu, lakini nataka niende labda nikupe mgawanyo wa somo itakavyokuwa mpaka tutakapokuwa tunamaliza. Nitazungumzia kidogo maana ya dhabihu, kidogo sana, kwa sababu nitakuja kwa leo, lakini nitakuja kuikuta kule mbele kwenye sehemu ya pili au ya tatu sehemu ya pili hasa ambayo itakuwa ni kipindi kijacho, ndio nitazungumzia sana dhabihu. Lakini nitazungumzia hapa, nitazungumza ka definition kadogo ka dhabihu, lakini baadaye na somo la leo ambayo kichwa cha leo kitagawanyika, kitakwenda sehemu ya pili ambayo nitazungumzia sana leo ni shetani. Anasema oh, dhabihu tena na shetani vinakwenda vipi? Na nitamzungumzia shetani leo, nitamzungumzia wasifa wa shetani. Naposema wasifa, sio kwamba ana sifa hapa, ana sifa zake za kama ni mbaya au ni nzuri. Wasifa wa shetani tupate kumjua kwa maandiko ambayo nimeweza kuyapata katika Biblia, tutajua wasifa wa shetani. Tunapozungumza wasifa, sio kwamba tunamsifia, upate kuelewa na hilo jambo. Yaani ni attributes zake, ni yukoje, ni nani, anafananaje katika mtindo wa aina fulani, wasifa wa shetani. Hiyo itakuwa ndio sehemu kubwa ya somo la siku ya leo. Lakini nizungumzie dhabihu. Dhabihu ni mojawapo ya sadaka, na nitakupa mifano ya dhabihu. Dhabihu ni level, ni unapokuwa ukitoa sadaka lakini umefikia kiwango fulani cha juu cha sadaka, sio hii sadaka za kawaida kawaida. Unaweza kutoa, unapotoa kwenye kikapu, hapo hakuna dhabihu, hiyo ni sadaka. Unapokwenda kufanya dhabihu inakufikisha mahali unakwenda ni kama vile unataka kwenda jeshini. Kwa mfano, nachukua mfano wa kawaida. Unajua kuna kufa kule, unaweza ukaenda ukarudi au usirudi. Hiyo ni mojawapo ya dhabihu. Kama ungekuwa katika medani ya kijeshi, ni kwamba umejitoa muhanga, kama wale watu ambao wanajitoaga muhanga kuua, kama katika ile dini nyingine, wale wanatoa dhabihu wale ni aina ya dhabihu, kwa sababu kwenda kulipua watu akijua na yeye atakufa. Amefikia kiwango cha kutambua thamani ya dhabihu, hata kama amedanganywa akasafishwa ubongo akambi, lakini amefikia kiwango cha kutoa dhabihu. Biblia inazungumza katika Rumi 12 pale kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza.
ya kumpendeza Mungu. Yaani ukifikia kiwango kama kile anachozungumza pale, ni kwamba ni mmojawapo ya sadaka, lakini yenye kiwango cha juu. Tutaona, nitatoa mfano. Kwa mfano dhabihu, kwa mfano Ibrahimu alipokwenda kumtoa mtoto wake Isaka, ile ilikuwa sio level ya sadaka ya kawaida, ile ilikuwa ni dhabihu. Ni kwamba anakwenda kumpoteza mtoto moja kwa moja, na mtoto ndio huyo aliye naye. Hizo level ni watu wachache wanazifikia. Ukimchukua Daudi anaenda kupambana na Goliathi, anajua hili jitu, pamoja na kwamba alikuwa na mukari ule wa kwamba Mungu alikuwa Roho Mtakatifu amemfunika, lakini alikuwa anajua ninapokwenda kupambana huyu mtu ambaye amewapiga Waisraeli wote na amewadharau, kuna kifo hapa. Mojawapo ya katika mapambano haya yanayokwenda, naweza nikafa au nikamua, lakini najua naweza kamua. Lakini amefika level, kiwango cha kujitoa sadaka kwamba kama nakufa, kama nikufa na nife. Hiyo sio sadaka ya kawaida. Ukimchukulia mtu kama Esther ambaye alikuwa anajua kwamba napokwenda kwa mfalme ambaye pamoja na kwamba ni mume wangu, nakwenda na kinyume cha sheria, na ndio maana akawaambia kama kufa basi na nife, kama ni kuangamia basi na niangamia. Anamwambia Mordekai, anamwambia tuma ujumbe huu kwamba tutafunga siku tatu, nitaingia kinyume cha sheria mbele ya mfalme, na kumbuka sijaingia hapo karibu mwezi mzima. Ikitokea nikufa bora basi, kama ni kuangamia wacha niangamie. Ni kiwango hiyo, ni dhabihu, ni sadaka ya hali ya juu sana, ambayo sasa unafikia level au kiwango cha kujitoa muhanga. Hiyo unaweza ukaipata kwa watu kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alienda akamkabili Herode akijua kwamba nakabiliana na mkuu, kwamba nakwenda kumwambia Herode kwamba huyu mke uliyemchukua si mke wako, bali ni mke wa ndugu yako, umemchukua kwa nguvu. Sasa unapokwenda wewe ni tu mtu wa kawaida, pamoja na kwamba ni nabii, hauna jeshi nyuma yako, hauna mtu wa kukulinda, lakini unamwambia ule ukweli, unamwambia ule ukweli, unajua kwamba hapa nakabiliana na kifo. Pamoja na kwamba yeye hakuwa anataka kumuua, lakini akamweka gerezani, na matokeo yake tunaona kwamba alikuja akakata kichwa. Ile ni dhabihu, maanake umetoa uhai wako. Na mtu mwingine kama kina Shadrach, Meshach na Abednego, japo hawakuuawa, lakini walikuwa wanajua wanakabiliana na kifo. Yaani wamefikia level ya sadaka, wanajitoa sadaka ya muhanga wao kwamba wacha nife kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu. Na unaweza ukasema siku hizi labda hakuna unaweza ukasema labda siku hizi hakuna watu ambao tunajitoa sadaka na nini, kwamba hiyo ni mambo ya Biblia, lakini siku hizi wapo watu wachache sana ambao wanaweza kujihesabu au hata usipojihesabu, lakini ukimpima, ukiangalia kiwango anachojipima nacho, unachompima nacho kwa kazi ile anayoifanya, unaona kwamba huyu mtu amefikia kiwango cha kujitoa muhanga. Ni dhabihu, amejitoa dhabihu, amejidhabihu kwamba liwalo na liwe. Juzi nilikuwa naambia kanisani, nafikiri sikuwa kwenye mahubiri, nilikuwa nazungumza labda kwenye shuhuda, nikasema katika timu yetu ya Umoja kuna mtu mmoja mimi na admire, na mimi kwa kiwango changu nimemweka katika level ya amejidhabihu kwamba liwalo na liwe. Mtumishi wa Mungu yule yuko state ya Florida, yule anaitwa Bishop Mkoma yule. Siku moja nikamwona anahubiri pale, anahubiri, anaipiga roho ya mashoga hadharani kwenye mtaa tu, na anazungumza na mke wake yuko pale na mtoto yuko pale. Unajua roho kama ile ambayo imejikita namna ile, hata kazini haturuhusi kuwasema, hata mtaani haturuhusi kuwasema, lakini huyu amejitoa kimasomaso kwamba hawa, hii roho naikabili uso kwa uso. Kuna kifo pale, mtu wale wakichukizwa wale wale, kwa sababu ni roho ile. Ni kwamba amefikia level kwamba hapa naweza nikapoteza maisha yangu, naweza nikapoteza mke wangu, naweza nikapoteza, kwa sababu hawa watu watakuwinda unapowasema vile. Si kwamba wanapenda, umefikia roho ya kujitoa, umejitoa dhabihu. Ile ni dhabihu.
Jitoe wewe kama unaona kwamba ni rahisi, nenda pale mtaani. Unaweza ukaihubiri kanisani, is okay, hakuna atakaye ihubiri nyumbani, is okay, lakini nenda kaipiga mtaani pale. Tena anapita magari mengi, wanapita watu wengi, unasema wewe shoga, ulikuwa mwanamume halisi, umejibadilisha kuwa mwanamke, unajua hiyo ni dhambi, wewe ulikuwa ni mwanamke, yote hayo nasema ni level ya dhabihu ile ile. Mimi mwenyewe binafsi nimegrade katika level ya dhabihu, na we mwenyewe jipime, unaona. Ndio maana nazungumza individual, yani kibinafsi yako una dhabihu ya aina gani? Sasa tutoke huko, nilikuwa naelezea habari ya dhabihu, ni kiwango cha juu cha sadaka ya kawaida. Kuna sadaka za kawaida, lakini nakwenda cha pili, cha tatu, lakini cha juu kabisa ni kwamba unafikia mahali kwamba hapa kifo nakiona pale, lakini unaenda kukabiliana nacho. Sasa twende kwenye wasifa. Sasa nilikuwa nazungumza hivi ili kwamba nikuletee wasifa wa shetani, ili ujue kwamba utajidhabihu kiasi gani uweze kukabiliana naye. Ni kama vile unapokwenda vitani, ni kwa kiwango gani unaweza kujitoa, utajiandaa namna gani ili uweze kujitoa sadaka ya kukabiliana na yule adui unayekabiliana. Sasa tunaye adui mmoja ambaye ni shetani, ndio adui mkubwa kwetu, na ndio tunayekabiliana kwa watu ambao tunajiita watu wa kiroho, na tunajiita watu wa kiroho, lakini ukiangalia level yetu, kiwango chetu ambacho tunajitoa ni maombi ya ndani ya kwa ndani, mifungo ya ndani ya nyumba, ndani ya makanisa, tunaishia humo, juu kwa juu, prayer line juu kwa juu, lakini kutoka sasa huko tutakwenda baadaye. Shetani, wasifu wa shetani. Tutaanza kwa maandiko ambayo tunajua. Tutaanza na Ezekieli sura, tutaanza na Ezekieli sura ya 28 ambayo wengi tunajua, watu wengi tunajua Ezekieli sura ya 28. Tuanzia mstari wa 13 tutafika mstari wa 15 pale. Ezekieli sura ya 28, Biblia inamzungumzia shetani alivyoanguka na sifa alizokuwa nazo. Ezekieli sura ya 28 tutaanzia mstari wa 13 tena mpaka mstari ule wa 15. Sasa Mungu anamzungumzia shetani, anamzungumzia kwa mfano wa mfalme wa Tiro, lakini anamzungumza shetani kwa sababu attributes, sifa ambazo zinazungumzwa hapa, unaona kwamba huyu si mwanadamu, ni kiumbe kingine ambacho kilikuwa na sifa tofauti, ambaye ni Ibilisi. Sasa Mungu anazungumza hapa, mstari wa 13 anasema, ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuta. Anazungumza madini yote hayo anazungumza. Sasa anapoendelea katikati huko mbele anasema, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Sasa shetani kama anavyojulikana, Ibilisi alikuwa ni kerubi wa sifa na pia alikuwa ni kerubi afunikaye. Haya yote nikitaka kuelezea yatachukua muda, lakini alikuwa ni kerubi wa sifa ambaye alikuwa anaongoza, kama unavyojua ni kerubi wa sifa mbele za Mungu, lakini pia alikuwa na sifa ya kerubi afunikaye, na hiyo ni sifa nyingine kubwa sana. Mstari wa 14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, hiyo inayozungumza hiyo, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mungu anamweleza alivyokuwa kerubi wa sifa, kwa sababu anasema aliumbwa ndani yake. Ule mstari wa 13 pale mwishoni anazungumza kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa. Alikuwa ni zinapotoka mziki wa kumsifu Mungu pale ndio ilikuwa penyewe, aliumbwa navyo. Anazungumza siku ya kuumbwa kwa sababu aliumbwa na aliumbwa na Mungu. Na anazungumza kwamba ulikuwa kerubi. Mwanadamu hawezi kuwa kerubi. Kwa hiyo shetani alikuwa kerubi na alikuwa ametiwa mafuta, yani alikuwa anointed ili afanye kazi ya kusifu, lakini alikuwa na kazi ya kufunika utukufu wa Mungu. Hicho ni kipande kingine. Sasa tukisoma hiyo ni mojawapo ya wasifa wa shetani. Aliumbwa kwa kiwango cha hali ya juu. Ndani yake kulikuwa na sifa, kulikuwa na uimbaji wa hali ya juu, sio huwa kwetu. Mathayo anasema tangu, lakini pia alikuwa ni kerubi afunikayo. Alikuwa karibu na Mungu. Utukufu wa Mungu ni peke yake huyu ndiye alikuwa na uwezo wa kufunika, kwamba Mungu akitaka kufanya utukufu wa Mungu ili usiangamize vitu vingine, shetani ule utukufu, ule mbawa zake zile, au shetani alikuwa anafunika pale. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sifa mojawapo. Lakini tuteremke sasa, tuteremke Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Nataka tuzungumzie wasifa tu leo wa huyu tunayemwita Ibilisi. Sura ya 12 ya Ufunuo, tutaanzia mstari ule wa 7. Sasa baada ya kuanguka shetani kule mbinguni, baada ya kujiinua shetani, tutasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 7 mpaka 12. Kulikuwa na vita mbinguni. Sasa ni baada ya shetani kuanguka. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Shetani alikuwa na malaika zake ambao walikuwa wanafanya kazi naye, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, kwa maana alikuwepo kule mbinguni. Huyu kiumbe unayemtambua, unayemsikia, unayezungumza, unamkemea, alikuwepo mbinguni, alikuwa karibu na Mungu, alikuwa na msifu Mungu akiwa pale uso kwa uso. Hiyo ni wasifa wake, huwezi ukamnyang'anya. Hiyo ndio kama ungesema ni CV alikuwa nayo na bado haijaondolewa. Asema yule joka, kwa sababu ameshamtaja kwamba yule joka, akamsema hapo kwamba yule joka akatupa na malaika zake. Mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi. Sasa amemfafanua kabisa, aitwaye Ibilisi na anasema na shetani, yani anaitwa Ibilisi lakini anaitwa shetani, audanganyaye ulimwengu. Sasa anaiweka katika present, yani katika sentensi inayoeleza kwamba hata sasa hicho kitu kinaendelea. Audanganyaye ulimwengu wote, yupo katika ulimwengu wote, hata kwamba hata kama sio yeye atakuwa everywhere, kila mahali, lakini anao watu wanaofanya kazi zake, anao wajumbe kila mahali. Audanganyaye ulimwengu, Biblia inaweka wazi wote. Akatupa hata nchi na malaika zake wakatupa pamoja naye. Kwa hiyo anachokikosa kazi, ndio maana nasema malaika zake. Hao watu walikuwa mbinguni, au viumbe walikuwa mbinguni, lakini malaika zake, kikosi kazi akateremka nacho. Na Biblia inasema, nikasikia, mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu, mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Yaani Biblia inazungumza habari ya mambo yaliyokuwa nyuma na mambo ya mbele na mambo ya sasa. Kwa hiyo inabidi usome mstari kwa makini. Anazungumza awashtakie mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu usiku na mchana. Huu mstari huwa tunausoma kila wakati, ni kwamba shetani yuko ana uwezo wa kwenda mbele za Mungu, amempa kibali awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, mbele ya Mungu wetu. Shetani upata kumtambua jinsi alivyo, ana uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kupeleka mashtaka kwa vitu vya unavyovifanya ambavyo havimpendezi Mungu. Ana uwezo wa kwenda mbele za Mungu, na yeye kama wewe unavyoweza kwenda mbele za Mungu ukaomba ukafanya, na yeye anayo nafasi, hicho kibali anacho. Nakumbuka hatutaki kwenda mbele, alikwenda mbele za Mungu, anamzungumzia habari ya Ayubu, hataizungumza hapa, lakini wengi tunajua hiyo habari. Alikuwa na uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kuzungumza habari za Ayubu. Na sio hilo tu, kumbuka alienda kumkabili Mikaeli walipokuwa Musa Mungu ametoa uhai wa Musa katika ule mlima Nebo. Mungu ametoa uhai wa Musa. Sasa shetani naye anajihudhurisha katika mazishi ya Musa. Anataka kuleta mashtaka habari ya Musa. Malaika Mikaeli wala hakutaka kudili naye, akaambia Bwana akukemee. Na shetani akasema mshingo pale, kwa sababu alikuwa anataka, ana jambo la kusema juu ya Musa, lakini Mungu akamaliza hiyo issue. Mstari ule wa 11, mstari wa 11, ngoja niruke hiyo kwa sababu anazungumza kwa habari ya mambo ya mbele kidogo. Zungumza mstari wa 12, na kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Manake kule ishaondolewa kule. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Sasa unajua kwamba Mungu mwenyewe anaipa ole nchi na dunia, kwamba ameshuka akiwa na ghadhabu. Huyu kiumbe tunayemzungumza huyu ameshuka, huyu ni wasifa wake shetani, ana ghadhabu, ni wasifa wake huyu. Ndio maana Biblia inazungumza yeye kazi yake ni kuua, ni kuchinja, ni kuharibu. Yeye ndio kazi, na anavyoweza hivyo, na ndio wasifa wake. Aha. Mstari wa 13, aniishia hapo, nilikuwa nimesema mstari wa 12. Hiyo ni wasifa wa shetani. Lakini sasa nataka nizungumze kwa mistari tu, na kwenda mstari wa nakwenda Isaya sura ya 14, alafu tutakuja kumalizia na Ufunuo na tutakuwa tumefika. Nataka leo nizungumze wasifa wa huyu adui tunayemsema kila siku. Twende Isaya sura ya 14. Isaya sura ya 14, takwenda mstari wa 11. Isaya sura ya 14, tutaanzia mstari wa 11 pale mpaka wa 15. Isaya 14 mstari wa 11 mpaka wa 15. Sasa alikuwa na fahari kule mbinguni kama tulivyosoma katika Ezekieli. Sasa mstari wa 10 unasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, kama unavyokumbuka kwenye hiyo sura ya Ezekieli sura ya 28, amezungumza jinsi alivyokuwa ni malaika, ni kerubi wa sifa. Anasema hata kuzimu na sauti ya vinanda vyako, funza ametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Unaona hapo, ukirudi nyuma unaona kama namzungumzia mfalme wa Tiro au nazungumza nini, au mfalme wa Babeli, lakini hapa namzungumzia shetani anapozungumza sauti ya vinanda vyako, vyote alivyokuwa navyo shetani na jinsi alivyoanguka kutoka mbele. Anasema, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Bado anamzungumza shetani huyu ambaye ndiye angushaye mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako. Sasa anazungumza kile kilichofanyika katika Ezekieli sura 28 niliyosoma. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Sasa uovu ulipoonekana ndani ya shetani, Biblia inapozungumza hii sura ya 28 ya Ezekiel, anazungumza mpaka aliumbwa akiwa mkamilifu, mpaka uovu ulipoonekana ndani yake akajiinua, anataka afanane na Mungu. Anasema nakipandisha kiti changu ili niweze kufanana na yeye aliye juu. Hakuna mwanadamu anaweza akajifananisha na Mungu. Hakuna mwanadamu. Wengine wanasema ni Mungu, wanasema sio, wakaona wanyonyi hao. Hapana, hao hawana kitu. Lakini huyu anataka kujifananisha na Mungu. Na Mungu anazungumza hivi, mstari wa 15, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Sasa hiyo tunakuja tena kuikuta katika Ufunuo sura ya 20, ili alafu nitazungumza machache kumhusu huyu kiumbe mpaka tutakapofika na saa 12:45, ambapo nitaruhusu kipindi cha maswali na majibu. Leo nazungumza wasifa wa shetani.
Huko mbele tutakwenda kuzungumza ni sacrifice gani umejitoa nayo, au ni sisemi offering, nasema sacrifice, dhabihu ni kiasi gani ambayo umejitoa ili uweze kuonekana umemkabili huyu shetani. Watu wamejitoa kufa, watu wamejitoa vitu ambavyo huwezi ukaamini kwamba mtu anafanya kitu hiki ili aweze kuwaleta watu kwa Yesu. Sacrifice, dhabihu. Sasa nikienda katika Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anazungumza katika Isaya jinsi anasema atashushwa mpaka kuzimu, eh? Sasa Ufunuo japokuwa ni kitabu cha mbele, Yohana anaona mambo mengi ambayo Mungu anamuonyesha haya maono, anaona mambo mengi ambayo yanamtokea huyu mdudu, nimwite mdudu, kiumbe shetani. Mstari wa kwanza sema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi, akamshika yule joka. Kumbuka tulizungumza yule joka huko nyuma. Tuzungumze joka mwingine, anasema joka yule wa zamani. Tena Biblia hapa inazungumza akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Sasa tunazungumza kitu kinaitwa milenia au baada ya miaka ile katika utawala wa Yesu, ambacho ni somo linalofundishwa na watumishi wengine. Napozungumza sasa katika hiyo miaka 1000 huko nyuma amezungumza kwamba ameshushwa mpaka kuzimu. Sasa itafika mahali ambapo atashushwa mpaka kuzimu, na hapa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 20 namzungumzia huyu atakapofungwa na kupelekwa kuzimu. Of course bado hajapelekwa jehanamu hapo, lakini anapelekwa mpaka kuzimu kwa miaka 1000. Biblia inazungumza mstari wa 3 anasema akamfunga katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena. Huyu ni shetani. Biblia inaendelea kuzungumza anadanganya mataifa, si mwanadamu huyu. Hakuna mwanadamu anadanganya mataifa. Anazungumza huyu kiumbe asiweze kuwadanganya mataifa tena, kwa sababu kazi yake ni kuwadanganya mataifa. Kuwadanganya, anapozungumza mataifa anatuzungumzia sisi wanadamu. Na siku hizi tumehadaika sana, makanisa ya Kipentekoste tumehadaika sana. Huyu jamaa yuko anaendelea kuhadaa everywhere, makanisani huko ndio ameingia sana kwa nguvu nyingi sana. Wakati mwingine tunakimbilia kukimbizana na vitu vidogo vidogo, lakini hata shetani amejificha katika mapindo ya nguo zetu. Aha, anasema hivi, kuwadanganya mataifa hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Nitaishia tu hapo kwenye hiyo mistari. Sasa huyu ninayemzungumzia kiumbe siku ya leo, naweza nikakupa wasifa mwingi, ninazo mistari mingi ambayo, lakini leo nataka nizungumzie, nikupe alikotokea, alipokwenda na alipo sasa na atakapokwenda, upate kutambua kitu kimoja: shetani anazo nguvu. Wengine tunapenda kuzungumza habari kwamba Yesu alimaliza kazi yake msalabani. Sawa kabisa, alimaliza, lakini alimaliza sehemu yake, ilikuwa ni ukombozi wa mwanadamu. Ni kweli akaenda akamnyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Yes, nakubaliana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya duniani, kazi ya ukombozi, na akafanya A, B, C, D na akamaliza. Lakini ujue kwamba alipomaliza kuna sehemu yako ulikabidhiwa wewe na mimi, ambayo tutakuja kuiona sehemu ya kipindi cha pili, kwamba ulikabidhiwa na wewe sehemu yako katika habari ya ukombozi na katika kazi ya kukabiliana na huyu adui tunayemsema siku zote, huyu mwenye sifa kubwa ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuthubutu akasema na sifa. Hata ungekuwa ni jemedari wa vita, umepigana vita sijui vita vya namna gani, hata ungekuwa unaendesha ndege gani za kivita, hata ungekuwa unaendesha vifaru vya aina gani vya kivita, hauna sifa. Hakuna mwanadamu mwenye sifa na nguvu kama alizonazo huyu kiumbe shetani. Na Mungu bado amemwachia na nguvu hizo anazo, lakini amempa namna ya, ametupa sisi namna ya kumdhibiti.
Na hapo ndio inapokuja neno dhabihu yako, jinsi ya kumdhibiti kwa kiwango gani, kwa level gani. Wengine tunaweza tunaomba kwamba watu wote tuko sawa tu, tuko ndani ya Yesu, lakini je, katika kiwango gani uko ndani ya Yesu? Uko ndani ya, lakini je, uko nisemeje? Je, ukiruhusiwa tu ukabiliana na shetani, utaenda mpaka wapi? Utaweza kusimama ground kiasi gani kuweza kukabiliana na huyu adui? Mara nyingi maombi yetu kama nilivyosema ni ndani ya kanisa, ni ndani ya majumba. Hata unaweza unakuta mtu unafunga siku 40, unafunga siku 20, unafunga siku 3 kavu ndani ya nyumba yako, ukitoka unatoka tu ni wewe. Sasa inatakiwa ile nguvu uliyoikusanya uende kukabiliana na adui pale nje. Fanya kitu ambacho kiweze kuonekana. Lakini nataka kuzungumza habari, nazungumza habari ya shetani siku ya leo na sifa zake, nguvu aliyopewa shetani, mamlaka aliyopewa shetani aliyokuwa nayo mbinguni akatupa duniani. Ndio maana Mungu mwenyewe amezungumza, ameshuka na hasira. Mungu anazungumza kwamba awadanganya, anayo nguvu ya kuwadanganya watu, bado anayo. Aliweza kuwaconvince, kuwashawishi malaika wengi kule mbinguni wamgeuke Mungu aliyewaumba, washirikiane naye, wapate kujiinua na kuwa juu, wafanane na Mungu. Alikuwa na uwezo, na hawa wale malaika walikuwa wako karibu na Mungu, wanamsifu Mungu, wanajua Mungu ni nani, wanajua yeye ndiye aliyewaumba, wanafahamu kwamba uwezo wa Mungu ni upi, wanajua Mungu hata akipuliza hivi pua zake tu hivi, kama ana pua za namna gani au ana mdomo anaweza kaangamiza, lakini Mungu akawaachia wapigane na malaika wengine. Huyu shetani alivyokuwa na super power, shetani huyu huyu nguvu aliyokuwa nayo, anakwenda kumkabili Yesu. Amefunga siku 40 usiku na mchana, ametoka kule, kitu cha kwanza anakutana na shetani, na shetani amekuja mwenyewe. Aliona hapa siwatume vimalaika vipepo, akaona akutane naye yeye mwenyewe, adili na Yesu. Hana wasiwasi, hamwogopi Yesu. Lakini Yesu kwa kuwa ameshafunga na amejaa, kitu cha kwanza ni kwenda kukabiliana. Si kufunga tu. Yesu umefunga huko siku 40, umekaa tu, alafu kitoka unaanza kuanza kula nyama, unaanza si kufanya nini, kunywa uji wa futari, unakaa unakabiliana na shetani mwenyewe. Ukimaliza kufunga ni lazima utoke ukabiliane, kwa sababu nguvu ambayo Mungu anakujaza nayo. Hey, Mungu atusaidie tutakapofika hiyo sehemu ya pili tutaona jinsi gani ambavyo ni wewe ni dhabihu gani unaweza ukaitoa, ukajitoa kidhabihu. Sasa shetani huyu huyu, shetani huyu huyu, Biblia tunazungumza kwamba huyu shetani alivyo na nguvu. Biblia inatuambia kwamba Eliya ni mtu aliyekuwa wa namna kama ya kwetu sisi wenyewe hivi tunavyojiona hivi. Lakini ndugu yangu, huyu huyu shetani aliyekuwemo ndani ya Jezebel alimkimbiza Eliya kama kuku. Huyu bwana anataka, na huyu mtu ambaye alikuwa ameshachinja manabii 400 wa Baali, lakini nguvu aliyokuwa nayo shetani aliweza kumtia hofu na jamba jamba huyu nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyokuwa amejaa kiroho. The power ambayo shetani anaicarry. Unaweza ukasema umejawa na Roho Mtakatifu, ni neema tu ikusaidie wewe na mimi. Shetani anayo nguvu, na hapa simwinui, nazungumza yeye alivyo, namtamka yeye alivyo, na nguvu alizoachiwa na Mungu kwamba hizo nguvu zitumie katika, na of course Mungu amempa mipaka, Mungu amempa shetani nguvu. Sasa sisi wanadamu ambapo tunaye Yesu ndani yetu, tumepewa na sisi nguvu, lakini tutakapokwenda kule mbele nazungumza kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, kwa kadri, kwa kiwango cha kazi, kwa ile ni cha nguvu itendayo kazi ndani yako. Ni kwamba kuna levels, kuna viwango. Si kila mtu Si kila mtu. Usije ukajitoa kimasomaso kama huyo askofu unaenda kupambana na mashoga hapo, utauawa kama huna nguvu, kama hujaja. Usiende kichwa kichwa, usifike mahali. Nikutana baba mmoja nilikuwa nasali hapo kwa Nabii Absalom hapo, akawa anasema mimi nataka kwenda, yeye ni mtu wa Afrika, anasema mimi nimejiandaa kwenda kudeal na shrines. Yani shrines nafikiri ni kwa Kiswahili niteje, ni kama yani kama ile mizimu ambayo imejengewa na vijumba vyake huko. Anasema mimi nataka kwenda kule, ila najiandaa. Imepita zaidi ya miaka 5, lakini namuona yuko mtaani tu hapo. Juzi nilikuwa ametext asema bado sijaenda. Nikawa namuuliza wewe umejipangaje kwenda kule? Nikasema hayo ni mizimu ambayo imeshajikita, imekaa kule, watu wameitolea. Ndugu, nitakuja kuzungumza pia, kuna watu wanajua na siri hiyo, hata wana wa dunia wanajua. Hata katika Biblia kuna wafalme, kuna wana wa Israeli walijua siri ya Mungu, jinsi ya kutoa dhabihu, si sadaka, nazungumza dhabihu, kiwango cha juu. Walikuwa wanaweza kutoa watoto wao waliozaliwa na wazaliwa wao wa kwanza, kuwaingiza katika moto wafe. Anatoa dhabihu kwa miungu, akijua kwamba kwa level hii nimejiconnect na miungu. Na kwa namna hiyo kweli anajiconnect na anachokipata kule, kwa shetani atakupeleka, atakupa kile unachokitaka pale mwanzoni, mtakuwa mmekatiana dili, lakini of course mbele anaenda kuchinja watu. Hata watu walijua, wakaona kwamba hata watu wa dunia, hata watu ambao wako katika ulimwengu wa giza wanajua kwamba kuna kiwango, kuna level ya kutoa dhabihu ili niweze. Wangeweza kutoa tu mtama tu hapa, wangeweza kutoa tu mazao tu ya kawaida, lakini wanajua kwamba ili niweze kujiconnect nikaingia ndani zaidi, ni lazima nitoe mzaliwa wangu wa kwanza nikampitisha katika moto aungue, ateketee, na najua hapo nitapata kitu fulani, biashara yangu itakuwa nzuri, magorofa yangu nitayajenga, benki yangu itajaa pesa, kama ni mifugo yangu itaongezeka, kwa sababu umefikia kiwango cha kutoa dhabihu, umejifikia sasa. Na kwa Mungu viko viwango vya dhabihu kwa watu wa Mungu, na Mungu hivyo anavitafuta, na tutakuja kuvizungumza katika kipindi hicho kinachokuja. Ndio maana nasema ni nini dhabihu yako? Sizungumzii sadaka. Usifikiri nazungumza mafungu ya kumi ukaanza kuogopa ukasema hapa ataitisha sadaka. Siitishi sadaka wala siitishi fungu la kumi. Nazungumza dhabihu ambayo ni juu sana, kiwango cha juu sana. Cha nazo dakika mbili nimalizie. Shetani huyu tunayemtaja kila siku, Yesu alisema imekwisha. Aliposema imekwisha, unatakiwa uelewe kwamba imekwisha, lakini ni katika ile kazi aliyopewa na Mungu Baba ndiyo ilikwisha. Na baada ya hapo unakabidhiwa ya kwako wewe mwenyewe ili uweze kuingia. Na ni kwamba ameifanya kazi yetu iwe nyepesi kwa namna moja au nyingine, lakini ni lazima ufike kiwango cha kujitoa kama dhabihu, ufike kiwango cha kujitoa sadaka mbele za Mungu ili uweze kuconnect katika vitu levels za juu za kimungu. Na ni wachache sana katika dunia hii kwa sasa ambao wanafikia hizo levels. Mtu anaweza akasema mi bwana nimekwenda nimefunga siku 40, nimekaa huko, nimekwenda kwa kweli, nimerudi, yani mpaka nimekondeana. Sawa, ulipotoka kule ulifanya nini? Ulipotoka kule ulienda kukabiliana na kitu gani? Dhabihu unayoitoa utapata mateso, utapata kitu ambacho hata wanadamu wakiona wanasema hapa mimi siwezi, hapa mimi nisingeenda, hata ingekuwa ningepewa kiasi gani nisingefanya hivi. Mpaka watu wanashangaa, mpaka Mungu kama alivyokufa Stefano, amezungumza amezungumza amezungumza, Paulo anaangalia pale, amepigwa mawe mpaka anakufa, anakata roho, anaambia Mungu usiwahesabie hii. Na Biblia inazungumza Yesu akiwa kule mbinguni. Kwa ni sehemu moja tu ya Biblia ambayo inazungumza Yesu anaonekana. Yesu siku zote Biblia inazungumza Yesu ameketi mkono wa kuume. Ni sehemu peke yake inazungumza anaonekana amesimama.
Akimkaribisha Stefano kwa jinsi ya dhabihu aliyoitoa, kwa jinsi ya dhabihu aliyoitoa. Biblia ukisoma kitabu cha Ebrania kile, kuna na watu wengi wamejitoa dhabihu, wamekufa, wamefanya. Ni dhabihu, ni dhabihu, ni dhabihu, ni dhabihu, ni dhabihu. Leo hatusikizi za dhabihu, labda uende kama mataifa kama yale ya nchi za Kiarabu ambao watu wanasoma kule, lakini watu wanaouawa au hizo ni dhabihu ambazo tutazungumza baadaye. Dhabihu yako ni nini? Nataka ujiweke katika mkao wa kujua kwamba kwa hali tulionayo na kwa injili inayokwenda ni kama hivi. Nataka nikwambie kitu kimoja, nimalizie tu hapo, nimaliza kabisa kabisa, hii dakika namaliza kabisa, maybe dakika moja na nusu. Biblia inazungumza, nataka sala na maombezi zifanyike kwa watu wote, Timotheo hiyo, zifanyike kwa watu wote na watawala. Yote anazungumza kwamba unapoona kwa mfano uchaguzi wa nchi kama hii, uchaguzi wa nchi unayotoka umeenda ndivyo sivyo, ujue wewe ni mhusika namba moja, ni mtuhumiwa namba moja, kwa sababu Biblia inatuagiza sisi kwamba tuombee watawala, tuombee nchi zetu, kwa sababu na Mungu anaposikia maombi yetu atageuza, ataweka tena. Biblia inamalizia kwamba tuweze kuishi kwa amani na utawala pale, kwamba kisipofanyika pale, ukiona hakuna amani, hakuna nini, ujue imeanzia kwako wewe na mimi. Hatujaomba, hatujasimama katika nafasi zetu. Tutakaposimama katika nafasi zetu, shetani hataweza kubadilisha matokeo. Lakini inatakiwa unapofikia hatua ukaenda kulaumu, anza na wewe mwenyewe, haujafanya kitu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu akubariki. Huyo ndio shetani tunayekabiliana naye. Tutakapoenda sehemu ya pili, tutaweza kujua kwamba ili tukabilia, tujue, nimekueleza kwamba anazo nguvu, anazo nguvu, anazo nguvu, na bado ameachiwa hizo nguvu ziweze kufanya kazi. Ndio maana Mungu anakuambia uvae silaha. Kwa nini uvae silaha? Unaenda kukabiliana na adui. Anapozungumza Mungu kwamba amekuja kuchinja na kufanya yote, ni kwamba huyu anayo nguvu ya kuchinja, anayo nguvu ya kuharibu, anayo kila kitu. Anapozungumza kwamba huyu anakuja kudanganya, ameachiwa hiyo nguvu bado ya kudanganya, anayo mpaka leo. Shetani ana uwezo wa kuua, ana uwezo wa kuchinja, anavyo hivyo vyote, hajanyang'anywa, ila wewe umepewa mamlaka fulani. Sasa lakini ni kwa kiwango gani unayo kule ndani yako ili uweze kukabiliana na nguvu ya yule adui? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Nirudishe kipindi kwa mteule Jerry aendelee na sehemu ya pili.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Gilbert Rwela kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu hii nyingine ya sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana na nina imani kabisa kwamba wenzangu wote ambao tuko mbashara kwa siku ya leo kwa kipindi hiki tumeweza kujifunza pia. Tunaingia katika sehemu sasa ya maswali na majibu, kawaida yetu hiyo. Baada ya kusikia sehemu ya kwanza, inawezekana una swali, una dukuduku ambalo unataka kuhakikisha kwamba huondoki nalo kwa siku ya leo, utaratibu ambao tunaita utaratibu wa maswali na majibu. Simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa, iangalie. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, tunaamini kabisa kwamba ndani ya dakika 3 unaweza kuuliza swali lako. Atakayejibu kama atakuwa ni mchungaji Wela ama mtu mwingine yote, atapata dakika hizo hizo 3 kujaribisha kujibu ama kuchangia katika swali ama dukuduku lako. Karibu tu katika sehemu hii ya maswali majibu. Karibu tuchangamke. Kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana kabisa kwamba unazungumza katika mute. Angalia tena simu yako ipo katika mute. Bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, utakuwa hewani. Nitakaposema jina la kwanza pale ulipo ni utambulisho huo, and then utaweza kwa swali lako ndani ya dakika 3, tutakwenda from there. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri dada Messi huyo, karibu.
Amina. Asante kaka Jerry, Mungu akubariki. Asante mtumishi wa Mungu Mchungaji Lwela kwa somo. Mungu akubariki sana. Nilikuwa nikitafakari na kujiuliza kwamba kwa nini shetani alipewa nguvu hizo na mamlaka hayo? Yaani nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini alipewa hiyo nguvu, kwa sababu kama alivyomalizia hapo kwamba anayo nguvu ya kuchinja, kuua, anayo nguvu hiyo. Sasa nikawa najiuliza why, kwa nini? Labda kama tuweze kufafanuliana hapo kwamba kwa nini Mungu alimpa hiyo nguvu.
Amen. Swali zuri kabisa kutoka Damese. Kama usikia hapo, ana dukuduku tashwishwi ya kujiuliza kwamba kwa nini Mungu alimpa shetani hizi nguvu. Unafikirije? Kabla sienda kwa mwalimu, karibu mtu mwingine ajaribisha kuchangia hapo. Utabonyeza alama nyota nambari 6. Karibu. Kwa nini shetani alipewa nguvu zote hizi? Swali zuri sana hili. Kwa mimi mwalimu nafasi ya kunyanyua bilauri lake la maji, legeze koo ili tuweze kuchangia. Kuna line, kuna watu zaidi ya 60 katika line kwa hivi sasa. Kwa nini unafikiri shetani alipewa hizo nguvu? Tujaribishe kuchangia hapo. Okay, mwalimu, inawezekana watu wanaogopa hizi nguvu za shetani. Hebu tutaarifu, unafikiri kwa mtazamo wako, kwa nini shetani alipewa hizi nguvu na Mungu mpaka leo anazo? Karibu mwalimu Lwela.
Amen, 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 amen. Swali zuri kama ulivyozungumza hapo mwanzoni, yaani hilo ni swali zuri na nitajibu kama ifuatavyo, na nitasoma katika masomo katika hiyo ni mfano mmojawapo ya vitu ambavyo Mungu anavipenda. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mungu ni Mungu anayekaa katika sifa, na ni Mungu wetu anapenda asifiwe. Na Mungu anapofika mahali kitu ngoja niende kwenye sehemu ambapo nataka nisome mstari just dakika moja, niende kwenye Ufunuo ambao nimesoma hapo mwanzoni, ile sura ya 12, alafu tuone nafikiri kwa ni mstari wa ngapi pale. Nafikiri mstari wa 11. Aha, naona Biblia inazungumza Ufunuo ile sura ya Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 11, ile neno ambao watu wanapendaga. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Leticia Rwezaula, huo ulikuwa ni mstari wake, alikuwa anaupenda sana. Sasa Biblia inazungumza, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Aha, nao wakamshinda, maana kulikuwa na mapambano. Hao ni wanadamu, waliweza kumshinda adui. Kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mungu hakuna kitu anachokipenda kama kusifiwa, kwa sababu sifa ni za nani? Ni zake. Yeye Mungu yupo kusifiwa. Tunapomwimbia Mungu tunamsifu, tunapofanya tunamsifu Mungu, tunapotoa ushuhuda tunamsifu Mungu. Chochote tunachokifanya Mungu anapenda asifiwe. Sasa anamwachia adui shetani nafasi, lakini ametupa nguvu ya kumshinda shetani ili sifa ziende kwa nani? Kwa Mungu. Shetani sasa, Mungu kama hana mtu kama huyo, kama kinyangalika kama huyo shetani, sifa hatazipata. Tutamsifia kwa kumwimbia, ndio tutamsifu kwa, lakini Mungu anapenda. Na hili unaweza ukasoma, ambayo nilitaka niliweke huko mbele ya safari, lakini nitalizungumza na hata hapa. Yesu anapozungumza katika hiyo Yohana sura ya mwisho 21, wakati anaongea na Petro, akazungumza kwamba ulipokuwa kijana ulikuwa unakwenda huku na huku, na itafika mahali watu watakufunga, watakupeleka mahali usipotaka na nini, itakuwa hivi na hivi. Sasa Biblia pale mstari ikamalizia kwamba Yesu alizungumza hivyo akizungumza jinsi atakavyomtukuza Mungu kwa mauti yake. Yaani mtu anakufa, lakini Mungu hapa anapata sifa. Yaani mtu anauawa, lakini Mungu huko anafurahi. Si kwamba anafurahi kwamba unaumia, yaani sifa, jinsi ulivyokomaa ukaamua kufia imani, hicho kinampa Mungu sifa na utukufu. Ndio maana Yesu mwenyewe akazungumza pale kwamba akizungumza hivyo akiwa na maana kwamba kwa mauti atakayokufa ili amtukuze Mungu. Hiyo ni Yohana. Yaani kufa kwa Petro ilikuwa ni sifa kwa Mungu. Sasa shetani ameachiwa nafasi, Hiyo ni mojawapo, nakupa kipande kimojawapo, wengine wanaweza kawa na mawazo mengine, lakini sehemu mojawapo ya Mungu kujipatia sifa ni kwamba shetani anaposhindwa, ameachiwa. Sasa shetani atashindwaje kama hana nguvu za kupambana? Ni lazima awe na nguvu, lakini Yesu amechukua funguo, ametupa mamlaka. Mungu akiona unatumia mamlaka ulionayo katika jina la Yesu na ukaweza kumshinda shetani, sifa inaenda kwa nani? Haiji kwa mwanadamu. Wanadamu wanaweza kukusifu, lakini Mungu anajitwalia utukufu. Ndiyo kitu ambacho Mungu amejikita nacho katika hilo. Mungu anakaa katika sifa, sio za uimbaji, anakaa katika kusifiwa. Kuimbaji ni mojawapo, lakini anapoona watu wa Mungu wanamshinda shetani, na hatuwezi kumshinda shetani kama hana nguvu, lazima tu apply nguvu aliyotupa Mungu kumshinda yule adui, na Mungu jina lake inuliwe. Hiyo ni sehemu mojawapo ambayo Mungu anapenda kwamba shetani abaki na nguvu zake, lakini ni defeated enemy. Ila na sisi inabidi tujiongeze, ambayo tutaona kwenda kuona sehemu ya pili, inabidi tujiongeze, tumshinde ili tumuinue Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Asante sana mwalimu katika jibu lako hilo. Kabla sijaenda kwa amen, amen.
Bwana Yesu.
Nimemsikia nani? Mwalimu Sofia kabla sikosei.
Amen, amen, amen.
Amen. Karibu. Aha.
Amen. Mungu akubariki sana kaka Jerry. Asante sana Pastor Lwela kwa yani ndo umeanza, lakini mi kama hivi kidogo nimechanganyikiwa. Anyway, ngoja nirudi kwenye, kwa sababu naona umegusia vitu vingi vingi kidogo, vyote vizuri. Sasa sijui ndo foundation unaweka mchungaji. Anyway, sasa swali la mimi ilikuwa linasema kwa nini shetani amepewa nguvu nyingi. Mimi sijui kwa mtazamo wangu
Kwa nini bado ana nguvu? Kwa nini bado ana nguvu?
kwa nini bado ana nguvu yeah. Kwa mtazamo wangu mimi labda naweza nikasema, nadhani ni kwenye Wakorintho wa pili, sijui ile andiko ambalo linasema shetani ni baba wa dunia hii. Kumbuka ya kwamba sisi tuko duniani, tuna miili na shetani ndo anatawala duniani hapa tunaye. Kwa hiyo Mungu aliweza pengine kuachilia hiyo nguvu ya kutushughulikia kwa sababu tunaye hapa duniani, lakini alikuwa anajua katika hiyo nguvu ambayo anayo ya kutuvuruga, ya kutufisha, ya kutukatisha tamaa, ya kuturudisha nyuma, kufanya nini, tunakuwa na uwezo wa kushinda kwa sababu nguvu yake yeye ambayo anayo haina uwezo kama ambavyo nguvu ya Mungu wetu aliye hai ilivyo na nguvu zaidi, ila kwa sababu tunaye duniani na tunaishi kama wanadamu. Kwa hiyo Mungu akataka, kwa mtazamo wa mimi, pengine alitaka kuona, je, tunampenda? Je, tutamheshimu katika hayo majaribu makubwa atakapokuja? Je, tutamthamini? Je, tutatambua uweza wa Mungu aliyokuwa nao ndani? Kwa sababu tunaishi duniani, pengine una chakula, labda huna kazi, unamwona mwenzako pale ana kazi, mwenzako amependeza, mwenzako ana kile ana hiki. Je, tutaweza kuhimili? Kwa sababu hiyo ndio maana unakuta sasa leo unaweza ukaona watu wengi sasa tunasema tukimwona mtu ana hela tunasema huyu ni kutoka kwenye kikundi cha siri. Unaona, tukimwona tu huyu pengine ana kanisa kubwa tunasema huyu ni kutoka kwenye kikundi cha siri, kwa sababu shetani tunaye duniani na Mungu amempa hiyo nguvu ili aweze kutupambanisha, aweze kututenganisha walio wake na ambao walio upande wa shetani. Kwa hiyo hata hivyo bado tumepewa neema ya kuweza kushinda na zaidi ya kushinda katika hiyo nguvu ambayo Ibilisi anayo na sisi nguvu ambayo Mungu wetu anayo. Kwa mtazamo wa mimi sijui. Amen.
Sana sana kwa changizo lako hilo Mwalimu Sofia. Yep, ni kweli ni swali liko very very tricky kwa sababu nafikiri tunajaribisha kufika sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba aha, jibu labda ni hili hapa. Na ulizungumza mstari ambao unasema kwamba shetani nini baba ulimwengu. Ni moja kati ya mistari katika Biblia ambayo huwa inazungumzwa zungumzwa na kweli iko very tricky. Nafikiri iko Yohana ile kama sikosei, Baba kukumbuka Yohana 12 somewhere 30 kitu kama hicho, tutabisha kuja kupata huko.
Hapana, mi nilikuwa nazungumzia Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi 4 ambayo inasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Okay.
Sasa pointi yangu ilikuwa pale ni kwamba shetani kwa sababu ni mungu wa dunia hii na sisi tuko duniani, ndio ina maana huku ndo ambako tunapambana tuweze kushinda. Ndio maana hata mshtaki wetu amepewa nguvu, amepewa hiyo mamlaka ya kutuvuruga, lakini katika yote bado tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Kwa mfano, kuna huo mfano Pastor Lela alitoa wa huyo mtu ambaye alisema anataka kwenda Afrika akapambane na hiyo mizimu na nini, lakini akashindwa kwenda. Mi nadhani pengine na yeye tu alikuwa anaongea kwa emotional, kwa sababu kama kweli amemwamini Mungu na anajua Yesu anaweza na ametupa uweza dhidi ya hizo za mamlaka za giza, mimi nadhani angechukua tu hatua na Mungu angemuonekania. Ila kama alikuwa anataka kwenda kwa show, labda ndio maana alibaki anazunguka tu hapa mjini ya kuchukua hatua ya kwenda. Amen.
Asante sana. Naam, najua muda umetukimbia, but niona line kama mbili zikimulika. Nitatoa nafasi kama kuna mtu anataka kuongeza hapo ama ana mtazamo tofauti, and then nitakurudi kwa muuliza swali. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Jessica.
Amen. Ya, na mitazamo yangu haiko mbali sana na waliotangulia, lakini mi nitaongezea kidogo kuwa Mungu wetu sio Mungu ambaye ni kigeugeu. Na jinsi Pastor Lwela alivyofundisha, alifundisha jinsi yule shetani alivyokuwa mzuri, akapewa mamlaka yote na vitu vyote alivyokuwa amepewa. Kwa hiyo hata baada ya kuasi, Mungu akumnyang'anya vile ambavyo alikuwa amempa zile nguvu. Ni kwa mfano sasa hivi kuna watumishi ambao walikuwa wanatembea katika uwepo wa Mungu na Mungu amewatumia kuwaponya watu sana, lakini baadaye watumishi wanakuja kukengeuka. Mungu sio hawanyang'anyi kile kipawa cha kuweza kuponyesha watu. Wanakwenda wanapona, wanaenda kuombea watu, lakini saa ingine Mungu ameshawaacha zamani, wanatembea tu kwa, lakini Mungu bado hajawanyang'anya vile vipawa ambavyo alikuwa amewapa. Kuna mwingine alikuja alitoga mfano kuwa kama kuna mtu labda alikuwa labda na labda girlfriend au marafiki, akawa amemnunulia nguo, amempa vitu. Hata baada ya kuachana, mtu mwenye akili nzuri huwezi kusema basi niletee ile nguo ambayo nimekununulia. Anabaki navyo, lakini wanakuwa hawako tena pamoja. Kwa hiyo hata baada ya Mungu kuachana na shetani, kumshusha na kumtupa chini, hakumnyang'anya zile nguvu ambazo alikuwa amempa mwanzoni. Amen.
Amen. Sana sana Minister Jessica kutoka pale Dallas, Texas kwa changizo lako hilo. Naam, kwa sababu ya muda nalazimika kurudi kwa muuliza swali. Aha. All the way kule Connecticut. Dada yangu Mese, je, tuko pamoja? Umepata mwanga?
Amina, amina, amina.
Karibu.
Asante, asante, nashukuru. Yes, nimepata mwanga. Kikubwa ambacho nimeweza kupata ni kutoka kwa Mchungaji Lwela pia kwamba Mungu sometimes anatupisha kwenye haya majaribu, kwamba amemwachia shetani ili sisi tuweze kushinda na yeye aweze kupata utukufu, kwamba hii nguvu ipo inaweza kutoa. Nafikiri na pia dada Sofia naye amesimama hapo hapo, na pia dada Jessica naye yuko sehemu hiyo hiyo, kwamba kuna karama ambazo tunapewa hata kama tunapokengeuka unakuta bado tunazo, ili Mungu aendelee kukutumia kwa sababu anakuhitaji wewe ili uweze kutimiza lile kusudi, japokuwa sometimes tunakengeuka tunaenda kinyume. Kwa hiyo nashukuru, Mungu awabariki. Amen.
Amen. Sana sana Mese kutoka pale Connecticut. Ilikuwa ni sehemu ya kwanza hii ya kipindi chetu cha Bible Study. Title ama somo letu ni dhabihu yako ni nini? Dhabihu yako ni nini? Na mwalimu wa siku ya leo ameanza kwenye kipengele A, naweza nikaita hivyo, akipita katika attributes, yani wasifu, sio sifa, wasifu wa shetani. Tumepata points kadhaa pale, tumeweza kupata somo vizuri.
Imekaa vizuri, muda nao umeshanishika bega. Basi kwa sababu ya naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Ni washukuru wote ambao tuko pamoja so far, na kabla sijarudi credit zangu za kawaida, naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua ataanza kutoa nasaha zake. Atamkaribisha kiongozi wetu Outreach Ministry kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa 9, and then atarudi yeye kuahirisha kipindi kwa sala ya jioni, and then tarudi kumalizana naye. Karibu mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua.
Amen. Asante sana. Basi nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai Mshana, wewe Brother Jerry, Sister Hilda Byabato, Kaka Jimmy Msemo na kaka Allen Mphuru kwa kazi kubwa nzuri mnayoifanya, na Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Na pia nichukue nafasi hii kushukuru sana Mchungaji Gilbert Ruela kwa jinsi ambavyo ametuingiza kiundani kabisa katika fundisho hili, na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza. Tunajua sehemu ya pili inakuja, lakini kwa kweli ameenda kwa kina. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kazi yako kubwa na nzuri.
Amen, amen. Tubarikiwe sote.
Amen. Basi na jambo la tatu niende kukaribisha viongozi wetu wa outreach, aidha katibu au mwenyekiti, watuongoze kwa declaration, alafu baada hapo nitarudi kwa ajili ya kutoa baraka za mwisho. Karibuni.
Amen, amen, amen. Wow. Mungu akubariki sana Dr. Nasua, asante Pastor Lwela, asante watu wa Bible Study. Basi tunakwenda kwenye declaration yetu, tunasimama na kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Katika nchi ya Marekani, kumbuka kwamba tuna nguvu, tuna mamlaka ya kumvuruga shetani no matter what. Kwa hiyo tunakwenda kuipiga hiyo roho iliyoko nyuma ya Halloween katika nchi ya Marekani, katika state yako, katika familia yako, kwenye kanisa lako, hata kwenye nyumba unayoishi, na Bwana atakubariki sana. Basi tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunasimama katika ulimwengu wa roho tena kupinga, kuharibu, kufitinisha, kung'oa, kuivuruga roho
Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, uliye mtakatifu sana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye umetupa nguvu, umetupa uwezo, umetupa mamlaka kupinga kila roho zile zinazojiinua kinyume na mapenzi yako ee Bwana, katika jina la Yesu.
ya la Yesu Kristo.
Tunakataa roho za Halloween katika jina la Yesu Kristo mwana
Ya Marekani kwenye yako ya
Baba,
wa Mungu aliye hai.
kutosha Baba,
tukiweka chini kanisa
Tunapinga kwa watoto wetu,
nafitinisha
sana, tunasimama kinyume na kila roho nyuma ya Halloween kwa jina la Yesu.
tunapinga mitaani mwetu, tunakataa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu Mungu
tunafitinisha
Baba ya Halloween na mipango yote na maamuzi yote na kila chochote wanachokitamka, tunasimama kinyume, tunabatilisha nguvu zote za giza, mamlaka zote Baba za giza, Baba mwenye nguvu zile kuku Bwana Baba zilizo atakavyouzwa, atakavyotumiwa,
onekana Bwana, badilisha lugha zao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Changanya lugha zao Baba Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu. Tunaharibu takataka yale maduka ambayo wanauza vitu vya kufisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna mamlaka, hakuna nguvu itakayoinuka ya giza katika
Achia taifa la Marekani,
tunabatilisha,
jina la Yesu.
achia watu wa Mungu,
havina
Wewe
achia
mamlaka, havina nafasi.
kuzimu, sikia, una
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kuzuru sisi,
mamlaka katika jina la
kwa
kuzuru Baba
Yesu.
jina la
Roho za mauti, roho za makaburi, roho za vifo
nafsi zetu, nafsi za watoto wetu, wajukuu, ndugu zetu,
kwa
tunazikataa
hakika Baba
jina la Yesu,
kupitia roho hii katika
Mungu,
jina la Yesu, kwa
jina la
katika state ya Georgia, state ya
damu ya Yesu, kwa
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tennessee, na Marekani
jina la Yesu wa
Baba Mungu, ukaonekane, Mungu akakujua wewe kuwa
yote, katika mitaa mitaa,
Nazareti.
Bwana na Mwokozi wa
Baba mwenye nguvu,
Yes,
maisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
tunakataa kwa jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, mwenye mamlaka, tunakufukua
Amen,
Haleluya Yesu.
kutukuza katika jina la Yesu.
amen, amen. Mungu awabariki sana sana sana. Karibu Dr. Nasua. Amen.
Asante sana. Basi niende kutoa baraka za mwisho. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo njema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika nasaha zako na kutualisha kipindi kwa siku ya leo. Dawati inachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika sehemu ya kwanza, ikiwa ni Septemba 18 hapa Marekani, 19 alfajiri kwa nyumbani East Africa, ya somo letu hili la dhabihu yako ni nini. Sehemu ya pili ya kipindi hiki itakuwa ni Oktoba 2, wiki mbili kuanzia hivi sasa kwa hapa Marekani, Oktoba 3 East Africa, kwa sababu wiki ijayo ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi huu wa 9, na tutakuwa na kipindi kile cha maswali na majibu kwa dakika 90. Anapenda kuwashukuru wote ambao tupata nafasi ya kuchangia makuuliza maswali kwa siku ya leo, dada Mercy Lazaro kutoka Connecticut, Mwalimu Sofia Luoga pale Florida, dada Jessica Kataraia, Minister Jessica Kataraia hapa Dallas, Texas, na of course mkufunzi wetu wa somo hili Mchungaji Gilbert Wela wa kanisa letu la Umoja Church pale Houston. Naomba nichukue nafasi kuwatambua vyema baadhi ya watumishi ambao wanaona katika line. Umeweza kumsikia Reverend Dr. Nasua akituana sana na kutuaisha kipindi, lakini nakutambua, welcome back mama yetu Mama Askofu Eli Mgwamba kutoka pale Houston, Mchungaji Mwasambungu, yeye ni tunaye kila kipindi. Nashukuru sana kwa uwepo wako mchungaji, na vile namuona mchungaji Lilian Joseph kutoka pale Houston, Minister Olivia Andrews kutoka pale New Jersey, Mwalimu Sofia Luoga wa pale Houston, Florida, Mama Maro kutoka pale Wichita, Kansas, mtumishi wa Mungu Minister Gladys Msemo kutoka Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, Minister Katarai wa hapa Dallas, Mama mchungaji Janet Mtashobia kutoka PA, kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Bupe Mwakamela kutoka Tanzania, na mchungaji mwalimu wetu Glory Shaw kutoka Arusha, namuona pale. Naweza kuna mmoja nimemkosa alichomoka kabla hapo, sijapewa kunukuu, but wote kabisa tunawashukuru sana sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Naam, kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja Church Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo, brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tunashukuru wote kwa pamoja kwa siku ya leo, na kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa time za hapa Dallas, Texas, katika namba yetu ile ile ya Prayer line. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Tunatakiwa wote amani ya Bwana, usiku mwema ama alfajiri njema, kutokana na majira na sehemu uliopo. Amen.
Amen.